Hali gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako iko salama, mimi pia hali yangu iko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Niukaribishe katika habari kwa fupi ambayo ileta kwenu nami David King International Journalist. Karibu. Wanawake wa kata ya Fela iliyopo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wamefanya maadhimisho ya siku ya wanawake ulimwenguni, ambapo maadhimisho hayo yameambatana na maandamano mafupi ya amani na kufika kwenye zahanati ya Nyabuhanda iliyopo ndani ya kata hiyo, ambapo wamefanya usafi kunako zahanati hiyo.
Umeonyesha ushirikiano huko. Mimi nimewaambia mimi Tunazingatia kipindupindu, mwandishi wa habari. Kwa kweli. Nichukue nichukue. Baada ya kazi. Wakina mama oye! Tupo. Mapambano dhidi ya kipindupindu yanaendelea. Ndio. Tunaweza. Yaani ni kujiongeza tu. Ni kujiongeza. Wamama, jeshi kubwa. Wamama, jeshi kubwa. Tunaweza, tunaweza, tutaendelea kuweza. Wamama, jeshi kubwa. Tumeweza, tutaweza, tutaendelea kuweza. Wamama, jeshi kubwa. Tunaweza, tutaweza, tutaendelea kuweza.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa zahanati hiyo Bi Suzana Pastori amewapongeza akina mama hao.
Nawashukuru kwa ujumla wanawake wa kata ya Fela. Unajua tuko kwenye maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo kama kata ya Fela, uongozi wa kata ya Fela uliamua kuadhimisha siku ya wanawake duniani na wameamua kuhudhuria katika zahanati yetu ya Nyabuhanda kwa ajili ya kushiriki katika zoezi la kufanya usafi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa siku yetu hii ya leo, na washukuru pia wamama wa kata ya Fela kwa kujitoa kuja kufanya usafi katika zahanati yao kwa ajili ya kulinda afya kwa ujumla. Mungu awabariki na tuendelee na moyo huo huo. Pia tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, wanawake tunaweza, tuendelee kufanya kazi kwa bidii na kuhudumia jamii yetu kwa ujumla.
Msafara huo pia umefika katika ofisi ya mtendaji wa kata hiyo, ambapo mtendaji huyo Bi Yasinta Kelly naye pia alikuwa na jambo la kuzungumza kunako maadhimisho hayo.
Kwanza kabisa katika maadhimisho haya ya wiki ya mwanamke, sisi kama kata ya Fela tumeamua tujiorganize wa mama na sisi tuadhimishe siku hii. Kwa hiyo kauli mbiu yetu nadhani inatujenga, inatupa moyo, inakwambia wekeza kwa mwanamke kwa maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kwa hiyo unaona kabisa kauli mbiu inatupa moyo, inatupa moyo wa kupambana. Kauli mbiu inatujenga sisi wamama, tusiumbe, tusimame, tujisimamie kwenye uwajibikaji tuliopo sisi watendaji, wakina mama wote, kila mtu kwenye nafasi yake mbalimbali. Kama ni askari atimize wajibu wake, kama ni mfanyabiashara atimize wajibu wake. Kwa hiyo inatupa moyo kauli mbiu ya mwaka huu katika kutujenga sisi wamama, hasa katika uwajibikaji kuanzia ngazi za familia mpaka taifa kwa ujumla. Wakina mama mpo? Tupo!